Yes, hii ni JAhctive TV. Karibu tena mtazamaji katika channel yetu. Ni siku kubwa. Karibu tutazame mchezo wa dabiyakariakoo kati ya Yanga na Simba, Young Africans wakiwa ndio wenyeji katika mchezo huo. Lakini kabla nikwambie tu asante pia kwako ambaye umeshaisubscribe channel hii. Asante pia kwako ambaye endelea kushare nasi maoni ya kwako kuhusiana na taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuzishia hapa. Kubwa na la zaidi, tunavitazama vikosi vya timu zote mbili, Simba na Yanga, maandalizi yako vipi na takwimu. Tufahamu kabisa timu hizi zilikuwa zina takriban wiki nzima kwa ajili ya kufanya maandalizi. Sasa hayawi hayawi yamekuwa, siku yenyewe ni kesho Oktoba 23, siku ya Jumapili. Miamba hawa wawili wakitaraji kushuka dimbani katika dakika 90 ambazo pengine zikasimamisha shughuli za kijamii kwa takriban dakika hizo 90, watu waweze kushuhudia tanange huu mkali kweli kweli kati ya kocha Nasreddine Nabi Mohamed akimwalika kocha mgeni katika dabi Juma Mgunda. Kuelekea katika mchezo huo, yapo mengi kweli kweli ambayo tayari imefanyika, tukiamini vikosi vimeshakwisha kufanya kazi katika uwanja mazoezi. Sasa ni katika pitch ya dakika 90 ndio inasubiriwa kwenda kuamua hatma ya alama tatu. Safari hii zinakwenda kwa nani? Ama ni kugawana alama ama ni mmoja kuondoka na alama tatu? Je, ni mgeni ama ni mwenyeji? Ama tunasema sasa hivi tutembea na kauli, je, ni kutetema ama ni salute? Tusubiri tuweze kuona mambo yatakuwaje hiyo siku ya kesho katika dakika 90 kunako dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini hivi karibuni kumekuwa na rekodi nzuri kwa Young Africans kuweza kuifunga klabu ya Simba katika michezo mitatu ya mwisho ambayo wamecheza, Young Africans wakipata ushindi, lakini mchezo wa mwisho kabisa na mchezo ambao unakumbukwa ni mchezo ambao Young Africans walifanya comeback katika mchezo wa ngao ya jamii Community Shield, mchezo wa Agasti 13 ambapo watani hawa jadi walikutana kulifungua pazia la ligi kuu ya soka ya kandanda ya NBC. Kama wao ndio walilifungua, ina maana tayari walikwisha libariki. Je, baada ya kulifungua wao na uchezaji mchezo huu sasa wa ligi kuu ya soka ya kandanda ya NBC ikiwa ni dabiyakariakoo. Basi tuweze kutazama hapa maandalizi na takwimu pamoja na records zinaonyeshaje kwa vikosi vya timu zote mbili. Lakini kabla hatujaanza pia kutazama maandalizi na vikosi viko vipi, tazame kwa uchache zaidi kitajwa kwamba mabingwa hawa wanakutana tena wakiwa ni watani wa jadi, moja ya dabi kubwa barani Afrika, mechi ya kuweka heshima kwa mpinzani mara ya mwisho kwa miamba hii kukutana. Yanga aliondoka na ushindi wa mabao 2-1 na kushinda taji la ngao ya hisani, huku Simba inaingia ikiwa na mabadiliko katika benchi lake la ufundi, wakati Yanga ikiingia na sura ile ile ambayo ilionekana kuna kwa mchezo wa ngao ya jamii. Juma Mgunda anafanya vizuri sana na kikosi cha Simba kielezwa na ikionekana kwamba tangu alipokipokea kikosi hicho kutoka kwa kocha Msebia Zoran Maki amekuwa akibadilika kutokana na mazingira ya mchezo. Mara nyingi katika kuzuia mfumo unakuwa 4-4-2 na wanaposhambulia wanabadilika na kutengeneza shape ya 4-2-3-1. Lakini Nabi Nasreddine Profesa katika mechi nyingi za msimu huu uliopita alizicheza na wapinzani wake wa karibu Simba na Yanga, amekuwa akitumia mfumo wa back 3, yani 3-5-2. Katika mechi ya mwisho dhidi ya Simba alitumia back 4 4-2-3-1. Inawezekana akatusurprise katika kile kinachozaniwa katika mchezo wa kesho. Basi mambo huenda yakabadilika kutokana pia na matokeo ya Yanga ya hivi karibuni, hususan kunako michezo ya kimataifa ambayo tayari wamekwisha kucheza. Kiburi cha kocha Juma Mgunda kinaanzia kwenye eneo lake la kiungo. Achana na pasi ya utulivu wa Chama, achana na umahiri wa Inonga katika kuzuia kama mtu wa mwisho. Tazame ubora mkubwa sasa wa Kanouté na Mzamiru Yassin katika eneo lao la kiungo wakati wakiwa na mpira ama wanaposhambuliwa. Bila ya mpira, Okra na Kibu wanashuka katika mstari wa pili wa kuzuia. Timu inatengeneza umbo la 4-4-2. Israel Patrick Mwenda pamoja na Zimbwe Junior wanacheza karibu na Okra na Kibu, na hapa Simba wamefanikiwa kuzifunga flanks zote mbili. Mzamiru na Kanouté wanalifunga eneo la kati vilivyo. Najua utamu wa mechi unatakiwa uwe umetoka na kwenda kuitazama mechi hii. Tunasema Jumapili hii mtoko ni mmoja peke yake, watu wote tunakutana Benjamin Mkapa ama Vibanda Umiza kwa ajili ya kushuhudia pambano hili kubwa zaidi. Lakini upinzani mkubwa unaonekana baina ya nyota wawili washambuliaji wa klabu ya Yanga na Simba, nikimaanisha Fiston Mayele ambaye tayari ameshajenga uteja katika klabu ya Simba mara baada ya kuifunga timu hiyo mara mbili walipokutana, wakati Moses Phiri jenerali huyu bado hajaifunga klabu ya Yanga na pengine kesho anahitaji kuvunja mwiko huo na kuandika rekodi yake ya kwanza katika dabi yake pia ya kwanza kuwafunga watani zao wa jadi. Mambo yatakuwepo vipi? Ngoja tuangalie hapa. Je, ni Moses Phiri ama ni Fiston Kalala Mayele kwenda kuweka rekodi hiyo siku ya kesho? Tukianza na Phiri hapa, ni mmoja pia washambuliaji ambao wamekuwa na records nzuri katika michezo karibu yote iliyopita. Moses Phiri amekuwa akiendelea kufunga mabao katika michezo hiyo, na Simba kwa sasa roho kwatu baada ya chama lao kuimarika ikiwa chini ya kocha Juma Mgunda, huku Moses Phiri akizidi kung'ara na kuwafanya viongozi kutamba kwamba ameiva kwenye michuano ya ndani na michuano ya kimataifa, kwamba apewe pasi tu uwanjani amalize mambo mapema. Phiri hadi sasa amefunga mabao 9 katika mechi 9 alizozicheza, yakiwemo matano ya ligi ya mabingwa Afrika na mengine manne ya ligi kuu Tanzania bara. Na weekend hii anaenda sasa kuikabili Young Africans kwa mara ya kwanza kwenye Kariakoo Derby, na mashabiki wanataka jamaa apewe pasi tu ili aweze kutupia katika mchezo huo. Viongozi hao wana kumbukumbu ya mechi ya mwisho ya timu yao dhidi ya Yanga, lakini haiwapi furaha. Lakini makali ya nyota wao akiwemo Moses Phiri imewapa mzuka mwingi kabla ya kuvaana na watani hao. Kwa kuanzia, Simba imepata jeuri ya uwepo wa utatu hatari na watishio kwa mabeki hivi sasa unaoundwa na viungo Clatous Chama, Augustine Okrah pamoja na Moses Phiri. Lakini kama unafahamu, kuna silaha nyingi ya siri ambayo imekuwa ikitumika kusaka mabao, yani beki Mohamed Hussein Tshabalala. Tathmini iliyofanywa imebaini kuwa kumekuwepo na ushiriki mkubwa wa nyota hao wanne katika kutengeneza mabao ya Simba msimu huu, lakini hapana shaka wakiendelea na moto wao, lango la Yanga linaweza kuwa matatizoni siku ya kesho. Kati ya mabao 11 ambayo Simba imefunga katika michezo mitano ya ligi kuu iliyocheza hadi sasa, wanne hao wamehusika na mabao 9 kwa kufunga ama kupiga pasi ya mwisho sawa na asilimia 81, huku wachezaji wengine wakihusika na mabao mawili tu sawa na asilimia 18. Katika mabao hayo 9 ambayo wanne hao wamehusika nayo ni Moses Phiri ndiye amekuwa hatari zaidi, kwani amehusika na mabao manne ambayo amefunga yeye, wakati Chama akifuatia kwa kufunga bao moja na kupiga pasi za mwisho mbili na kusababisha mabao manne. Mabao hayo matatu ambayo Chama amesababisha, moja ni katika mchezo dhidi ya Dodoma Jiji ambapo beki Abdalla Shaibu Ninja alijifunga wakati alipokuwa akizuia cross yake. Lingine ni faulo aliyoicheza dhidi ya Geita Gold iliyozaa bao la Augustine Okrah, lakini pia alifanyiwa faulo iliyozaa bao katika mchezo mmoja walioshinda bao 2-0 dhidi ya Kagera Sugar, na ndiye pia aliyepiga faulo iliyochangia kupatikana kwa bao la pili la Simba katika sare ya bao 2-2 dhidi ya KMC. Pamoja na Augustine Okrah na Tshabalala, kila mmoja kuhusika na bao moja, mmoja akifunga na mwingine kupiga pasi ya mwisho. Wawili hao wamekuwa wakihusika katika uanzishaji wa mwendelezo wa mashambulizi yanayozaa mabao. Okrah mbali na bao lake moja alilofunga, pia ndiye aliyefanyiwa faulu iliyozaa bao pekee la ushindi la Simba dhidi ya Prisons, wakati Tshabalala akitoa assist moja katika mchezo dhidi ya Dodoma Jiji na ndiye aliyepiga pasi kwa Chama ikapelekea afanyiwe faulu iliyozaa bao moja dhidi ya Geita Gold. Kwa hiyo inatajwa kwamba makali haya ama kikosi hiki cha Simba kwa wachezaji hawa wanne Moses Phiri, Clatous Chama, Mohamed Hussein pamoja na Augustine Okrah wanaweza kuwa moto kwa upande wa safu ya ushambulizi ya Simba, lakini wakaleta hatari kwa mabeki wa Young Africans. Tumtazame Fiston Kalala Mayele kwa upande wa Young Africans ambaye tayari amekuwa akiwatungua Simba katika michezo miwili ambayo tayari wamekwisha kukutana nayo. Yanga iko kambini sasa ikijiandaa na mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya watani wao, huku Fiston Mayele akisema kwa kauli pana kwamba acheni waje. Wachezaji wa timu hiyo wamejikuta na kujutia matokeo mengi ambayo tayari wamekwisha kupoteza michezo ya kimataifa. Sasa hasira zao zote wanasema zinaelekezwa katika dabi ya kesho. Mastaa wa Yanga wameonesha kujutia hatua ya kutolewa ligi ya mabingwa Afrika mbele ya Al Hilal ya Sudan, na sasa wanajipanga upya kabla ya kutua kujiuliza katika hatua ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Club Africain ya Tunisia mapema mwezi ujao. Tujue mastaa wakubwa wamewatuma mabosi wao ujumbe wa kuomba radhi kwa kilichotokea, lakini wakatoa tamko zito kuhakikisha wanashinda mchezo wa Jumapili. Fiston Kalala Mayele akizungumza amesema baada ya mchezo wa ugenini wa Al Hilal walikutana wachezaji wote na kufanya kikao chao wenyewe kuangalia wapi walipokosea na wanatakiwa kufanya nini kwenye michezo ijayo ili kupata matokeo yaliyo bora. Mayele alisema baada ya kikao kila mmoja aliondoka akiwa na hamu ya kubadilisha matokeo mabaya waliyopata kwenye ligi ya mabingwa Afrika na kurudisha ubora na mwendelezo wa matokeo mazuri kwenye kikosi chao kama ilivyokuwa mwanzoni mwa msimu. Asema kila mchezaji atakayepata nafasi ya kucheza kwenye mechi inayofuata siku ya Jumapili atakwenda kujituma zaidi ya alivyokuwa kwenye mechi iliyopita, kwani hiyo ni silaha ya kufanya vizuri katika malengo yetu yaliyokuwa na tulivyokubaliana wenyewe ndani ya kikao chetu. Baada ya kumaliza mechi ya mashindano ya CAF tumerejea nyumbani. Jinsi gani tutacheza dhidi ya Simba, mechi itakuwaje, tumejipanga vipi? Hayo yote maandalizi yake ndiyo yameanza sasa. Hakuna mchezo dhidi ya Simba uliowahi kuwa rahisi, lakini lengo letu kubwa ni kuhakikisha tunafanya vizuri. Ndio maana tunasema waacheni waje tuwaonyeshe. Kabla ya mchezo wa kesho, inakuwa sasa Mayele amekutana na Simba mara 5 na hajafunga bao lolote katika michezo ya ligi, wakati akifunga mabao matatu katika michezo miwili ya ngao ya jamii, na hiyo ndiyo mabao ambayo bado anaendelea kujitutumua nayo mara baada ya kuwafunga wapinzani wake. Wakati pia Mayele akitambia hiyo na wenzake, rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said amesema hakuna mafanikio ambayo yamepatikana kwa usiku mmoja. Kujenga ni hatua muhimu na kufikia mafanikio unatakiwa kupitia hatua mbalimbali tofauti. Tumesikitika na hatua hii ya kutolewa ligi ya mabingwa, lakini wachezaji wetu wanajua hilo na tumejipanga kwa ajili ya mchezo wa kesho kwenda kukabiliana na watani zetu Simba Sports. Sasa katika michezo ya ligi ambayo tayari imekwisha kuchezwa, Fiston Mayele ana magoli 3 katika michezo mitano ambayo tayari amekwisha kucheza, lakini mashuti yaliyolenga lango ni 4 akiwa hana assist hata moja, lakini jumla ya dakika alizocheza ni 362, wakati Moses Phiri akiwa na magoli 4 katika michezo mitano aliyocheza, hana assist hata moja, lakini mashuti yaliyolenga lango ni 8, dakika alizocheza ni 391. Kwa records hii, unatazama vipi michezo hii na unawaona wapi nyota hawa washambuliaji kwa upande wa Simba na Yanga? Fiston Mayele kwa upande wa Young Africans, lakini Jenerali Moses Phiri kwa upande wa wekundu wa Msimbazi. Je, ni kutetema ama ni salute hiyo siku ya kesho? Maoni yako ni yapi? Tuandikie hapa kupitia channel yetu ya JAhctive TV. Kumbuka nasi tumekuchagua, tutakuhudumia.